Mwalimu aliingia darasani na kuanza kufundisha, lakini kwa kuwa nilikesha sana usiku wa jana, nilijikuta nakisinzia mle darasani wakati mwalimu akiwa anafundisha. Punde tu nilisikia kitu kikinipiga kichwani, nikastuka fasta na kujifanya kama hakuna kitu kimetokea. Kumbe nilikuwa najidanganya, kwani wanafunzi wote mle darasani macho yalikuwa kwangu wakinitizama. Mwalimu alisogea mpaka kwenye kiti changu na kuanza kunisemesha. We Mariam, una tatizo gani? Mbona unalala darasani wakati mimi ninafundisha? Nilibaki nikimtumbulia macho mwalimu tu nisijue nijibu nini ambacho mwalimu alikuwa anataka kielewe. We Mariam, sina kuuliza mimi. Kipi kinakufanya asubuhi hii ulale darasani tena mimi nikiwa nafundisha? Lakini bila kutegemea, kuna mwanafunzi mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Musa. Ticha, huyo hana jibu maana wanawangaga tu usiku kucha.